Popote pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Mungu akutunze, akulinde, akuhifadhi hai. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika kipindi hiki ambacho Mungu ametupa neema tuweze kushirikiana neno la Mungu lenye uzima. Tunakwenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10. Biblia inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo tunakwenda kushare ujumbe huu pamoja nawe wakati huu. Kama nilivyotangulia kukwambia, USITAFUTE baraka au mafanikio kwa shetani. Tumesoma maandiko matakatifu. Maneno haya ni Bwana Yesu Kristo aliyasema mwenyewe wakati ule alipokuwa katika hali ya kuomba. Baada ya kuwa amemaliza maombi, Biblia inasema ndipo shetani akamjia, akaanza kumjaribu, akaanza kuzungumza naye, akamwambia, Biblia inasema kisha Ibilisi shetani akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Ina maana alimchukua katika roho. Alipompeleka kwenye mlima mrefu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake kwa dakika moja. Anayeonyeshwa ni Yesu na muonyeshaji ni shetani. Kumbuka mada niliyo nayo kwako, usitafute baraka au mafanikio yako kwa shetani. Tukiangalia habari za uumbaji, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, utaangalia habari za uumbaji. Ni Mungu peke yake alihusika katika uumbaji wa vitu vyote. Ni Mungu pamoja na baraza lake, Mwana, Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu wakahusika. Ndio maana Mungu anatumia lugha ya wingi, anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Mungu akasema, akatenda kile alichokikusudia. Hatuoni kwamba shetani anahusika katika uumbaji au utengenezaji wa kitu chochote ambacho kingeweza kumsaidia mwanadamu. Hatuoni akitoa mchango wake pale. Hatuoni kwamba akitengeneza hata nyota au hata mti. Mada yetu tulio nayo, usitafute baraka au mafanikio kwa shetani. Ndiposa tunaona sasa, nimekupa hiyo picha ili ujue ya kwamba vitu vyote kama maandiko yanavyosema vimetengenezwa na Mungu. Baraka zote ndiye Mungu aliyenazo. Iwe ni dhahabu, Mungu ametengeneza. Kila kitu Mungu kichema ametengeneza kwa ajili ya mwanadamu. Sasa Yesu amekuja. Alipokuja sasa, amekwenda kwenye maombi, amekuja kwa kazi maalum, amekuja kwa kusudi maalum. Baada ya kuwa amemaliza maombi yale, maombi yake ya siku 40, ndipo Ibilisi, Biblia imetueleza, anamchukua katika roho, anamweka katika mlima mrefu mno. Anamchukua Kristo. Kumbuka Kristo ni Mungu. Anamchukua, anamwonyesha miliki zote. Ina maana anamwonyesha fahari zote, anamwonyesha kila kitu kwa muda wa dakika moja. Halafu anamwambia, nitakupa fahari hii yote kama utaanguka kunisujudia. Shetani anatafuta kuabudiwa, lakini ukweli halisi, shetani hapaswi kuabudiwa kabisa, Kwa sababu yeye sio Mungu ambaye amehusika katika uumbaji wa mwanadamu. Amehusika labda kwa chochote katika kumfanya mwanadamu afanikiwe katika eneo lolote. Hakuna sehemu yoyote ile ambayo shetani amehusika. Zaidi tunaona uhusikaji wa shetani kwa mwanadamu ni kwa sababu ya kuleta uharibifu. Kwa hiyo sasa Yesu anaonyeshwa ili aanguke asujudie. Sasa leo hii kuna watu ambao wanatafuta baraka kwa Ibilisi, wanatafuta mafanikio wakati hana dhahabu, hana kitu chochote ambacho atakupatia. Na endapo atakupatia, kwa sababu Biblia inasema kwamba anamuonyesha Yesu, anamwambia fahari hii imo mikononi. Kwa nini Biblia akasema iko mikononi? Kwa sababu anataka labda mafanikio ya kimwili. Anakwenda anasujudia, anakwenda anaabudu, anakwenda kutambikia, anakwenda kutafuta mashetani, anakwenda kutafuta miungu. Usiende kutafuta miungu kwa sababu ya kukufanikisha. Usiende, unakwenda kujitafutia shida, kwa sababu shetani hata kama utasema atakupa baraka, zile baraka ndani yake zina majuto, zile baraka ndani yake zina umwagikaji wa damu, zile baraka ndani yake kuna masharti, labda utoe sadaka mtoto, labda utoe sadaka mke wako, au utoe sadaka ya uhai au ya damu, ndio uweze kupata hayo mafanikio unayoyataka. Ninaitangazia dunia, ninawaambia wanadamu, acha kwenda kutafuta mafanikio kwa adui, acha kwenda kutafuta baraka. Kuna watu wengine unakuta labda anataka huduma yake iinuke, anataka huduma yake ainuliwe na Mungu, badala amtafute Mungu wa kweli, anakwenda kutafuta upako kwenye vitu ambavyo haviwezi vikamsaidia. Anakwenda kutafuta kwa waganga, anakwenda kutafuta upako kwenye sabuni, anakwenda kutafuta upako kwenye mafuta, anakwenda kutafuta upako labda kwenye chumvi, anaenda kutafuta upako kwenye vitu ambavyo vinatengenezwa kwa akili na maarifa ambayo Mungu amewapa wanadamu. Nakwambia usiende kutafuta upako kwa shetani. Shetani hana upako halisia. Mwingine kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya kuto kumtafuta Mungu, kwa sababu pengine anaona kujitoa, afunge na kuomba, autafute uso wa Mungu, asome neno la Mungu, ayafanye mapenzi ya Mungu, anaona ni kazi sana, anaona ni kazi, hawezi kufanya hivyo, anaamua kupitia njia za mkato, anaamua ili atafute njia mbadala. Mpaka kuna wengine leo anadiriki kufanya huduma wakati amevaa hirizi, amevaa hirizi ya upako, amevaa hirizi ya kumsaidia, ambayo ndani yake haina uzima wa kuwasaidia wanadamu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nataka nikwambie mwana wa Mungu, nikwambie mwanadamu uliyeumbwa kwa sura ya Mungu, baraka za wanadamu za kweli za uhalisia zina Mungu aliye hai. Baraka za kweli, kuinuliwa kuna Mungu aliye hai, iwe ni kuinuliwa kihuduma, kiuchumi, kimaisha, kuinuliwa katika mpango wa Mungu kunatokana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninakutangazia ya kwamba usiende kutafuta baraka. Ana mwingine unakuta kwa sababu anataka upako, labda anaweza kuangalia wahubiri wengine au watumishi wengine wakubwa kwamba wamefanikiwaje, badala atafute kwa nini wamefanikiwa, ila ikiwezekana basi apate njia sahihi ambazo akizipitia na yeye zitamfanya afanikiwe. Anaamua kwenda katika njia ambazo sio sahihi. Hebu nikwambia ya kwamba shetani hana baraka zako, shetani hana mafanikio yako. Kumbuka shetani anapigana na mwanadamu. Kumbuka shetani kwanza, Biblia anasema kwamba ni mwizi, ni mharibifu, halafu ni muuaji. Lengo lake ni kutaka kumwangamiza mwanadamu. Leo hii kama utasimika biashara yako, ukaipata hiyo biashara, ukasimika nguvu za giza, ukasimika madawa ya kienyeji pengine, ukasimika vitu ambavyo umevipata kwa waganga, umepewa masharti, umeenda kutafuta kwa shetani, huko umesimika. Kumbuka iko siku ambayo itakugharimu, iko siku ambayo itakugharimu gharama ambayo itakufanya ulie machozi. Ndio maana tumesoma maandiko haya. Yesu alipoonyeshwa miliki zote za dunia, alipoonyeshwa fahari yake. Ninajua wanadamu wanataka ufahari, ninajua wanadamu wanataka mafanikio, ninajua Mpendwa, nikwambie, mafanikio sio dhambi, mafanikio sio vibaya, lakini swala ni kwamba umeyapataje hayo mafanikio? Aliyekupa hayo mafanikio, je, ni Mungu wa kweli au umeyapata kwa shetani? Baraka za Mungu sio mbaya, kufanikiwa duniani sio vibaya, lakini je, hayo mafanikio umeyapataje? Kuna watu wanatoa sadaka za watu ili kwamba apate hayo mafanikio, ili kwamba biashara yake ikue, ili kazi zake ziweze kuinuka, ili huduma yake iweze kuinuka. Nimekwambia itakugharimu. Naomba nikushuhudia ushuhuda mfupi. Kuna mtu mmoja wa Mungu mahala fulani, sitamtaja jina lake, yawezekana akawa ni ndugu yako, sijui. Yule mtu akaanza huduma, akatengeneza jengo la ibada. Alipotengeneza lile jengo la kukusanyikia watu, yani kwa muda mfupi lile jengo lilijaa, akawa na waumini wa kutosha. Alipokuwa na wale waumini wa kutosha, akaendelea na maisha yakashamiri ndani ya muda mfupi. Wale waliokuwa wameanza muda mrefu wakawa wanashangaa, inakuwaje huyu mwenzetu? Mbona yeye kazi yake imekwenda kasi? Mbona watu wamejaa kwa muda mfupi? Mbona imekuwaje? Wakawa wanajiuliza maswali, hakuna anayeelewa kwamba huyu mtu amefanikiwaje, amejenga jengo kubwa la watu, la nyumba ya ibada, amejenga sehemu kubwa, imekuwaje? Sikiliza nikwambie, unaweza ukayataka mafanikio kwa adui. Nimekwambia yana gharama zake, yanaweza yakakugharimu uhai. Yule ndugu akaendelea. Baada ya kuwa ameendelea, hakwenda miaka mingi sana, miaka michache tu wakatangaza msiba kwamba jamani, fulani hayupo duniani, fulani hayupo duniani. Kawaida ilivyo, watu wakatengeneza msiba, wakafanya walivyofanya, wakazika, wakamaliza. Baada ya kuwa wamemaliza sasa, lile kanisa kubwa, lile jengo la ibada kubwa ambalo lina watu wengi wamejaa. Wale watu kwa sababu wamejaa, nani anaenda kuwahudumia huduma za kiroho? Nani anakwenda pale kusimamia ile kazi? Kukawa na mtu mmoja ambaye alikuwa na wito. Alipokuwa na ule wito wa kwenda kumtumikia Mungu, wakamwambia sasa, wewe kwa sababu una wito, basi tunaomba uende pale. Akawaambia, nawezaje kwenda wakati mimi naanza kazi, sijawa na uzoefu? Wakamwambia nenda tu, si umeshasema una wito. Yule mtu akaenda mahala pale. Wakati ameenda ile sehemu, alikuwa anamtafuta Mungu sana. Nakwambia mtu wa Mungu, tafuta baraka kwa Mungu sana, tafuta mafanikio kwa Mungu, tafuta kuinuliwa kwa Mungu, tafuta huduma yako kuinuliwa kwa Mungu. Yaani kama Mungu wetu tukimtafuta kwa bidii, kwa mioyo yetu yote, yeye ana baraka halisia. Yeye ana baraka ambazo hazitatugharimu uhai, kwa sababu yeye alishautoa uhai kwa ajili yetu. Sasa yule ndugu alipofika pale, akaanza kufunga na kuomba, akawa anamlilia Mungu, akawa anaomba, anautafuta uso wa Mungu, anakesha, anajitabisha, anafanya nini? Sasa wakati anautafuta uso wa Mungu, badala ya lile jengo watu kuongezeka, wakaanza kupukutika. Wamekatika 50 wameenda, wamekatika 100 wameenda, wamekatika wangapi wameenda. Kile kitendo kikamuumiza moyo wake sana. Watu waliendelea kukatika mpaka akajikuta amebaki na watu 100 peke yake. Akaumia sana moyoni mwake. Akasema, sasa kama ndio kazi nimeanza na nimetangaza, ametangaza kwamba ana wito. Sasa watu kama wanapukutika, nani atakayemwamini katika huo wito alionao? Nani atakayemwamini? Nani atakayekubaliana naye? Itakuwaje? Itakuwaje? Akawa na maswali mengi sana. Akaamua sasa aende kuutafuta uso wa Bwana. Akaamua kwenda kwenye lile jengo, akamuuliza Mungu, amwambie Mungu, hivi kuna nini? Ndio maana nakwambia leo hata kuna mafanikio ya nje nje. Jamani, nasema hivi, tujifunze kumuuliza Mungu, tujifunze kumuomba Mungu kwanza. Ndio maana maandiko yakasema hata ukiona mwingine amefanikiwa, usimhusudu, kwa sababu huwezi ukajua mafanikio yake ameyapataje. Muulize Mungu kwanza, muombe Mungu kwanza, muambie Mungu kwamba Mungu, hapa inakuwaje? Mungu, hili jambo linakuwaje? Yesu ni mwaminifu, anatupenda, hawezi kuacha tukapotea. Sasa yule mtu baada ya kumwomba Mungu sana, akiwa amechoka, yuko katika ibada, amechoka sana, yuko katika maombi peke yake usiku wa manane, akasikia mtu mmoja anamtokea. Alipomtokea yule mtu akamwambia, agiza ukorogewe uji unywe, maana alikuwa na maombi ya muda mrefu, amesema hadi chakula asikie jibu, Mungu amjibu kwamba kulikoni, kwa nini watu badala ya kuongezeka watu wanapukutika wanatoka kanisani. Baada ya hapo yule mtu akamwambia, njoo sasa nitakuonyesha. Akaanza kumtembeza kwenye lile jengo, akamwambia chimba hapa. Akaanza kuchimba. Alipokuwa akichimba alikutana na kitu cha ajabu sana. Yule mtu aliyemtokea rafiki yake wa usiku akamwambia, chochote utakachokiona kitowe, chukua ukitowe. Alipochimba akachimba shimo ambalo lilifika kwenye kifua, anabomoa sakafu ndani ya jengo. Basi akakutana na kitu cha ajabu, akakichukua kile kitu, halafu yule mtu akamsaidia akatoka. Wakati akiwa ameshikilia kile kitu, ghafla yule mtumishi aliyekuwepo pale, ambaye walikuwa wameshatangaza msiba, wamelia, wamezika, wanajua ameshaondoka, anashangaa ghafla milango imefungwa wakiwa katika lile jengo la ibada. Usiniulize ni lipi, mimi sijui, lakini nakushuhudia ushuhuda wa kweli. Sasa alipotokea akafika akamwambia kwamba yeye hajafa, lakini alikuwa anafanya kazi kwa mkataba. Mkataba wake ulipoisha, basi ilibidi abadilishwe, atolewe katika mwili, arudi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo na lile kanisa, wale watu wao, alipoingia huyu aliyekuwa anatafuta nguvu za Mungu, akasema wale watu wao waliamua kuwatoa. Akamwambia hawa waliobaki ndio sahihi ambao wamebaki, lakini watu wao waliwatoa. Akamnyakua kile kitu alichokuwa amekishikilia mkononi, akapotea, akaondoka nacho. Nikajua ehe, kumbe kuna mazindiko leo. Watu wanaweza kutafuta nguvu ya shetani ili aweze kufanikiwa. Usitafute nguvu ya mapepo, usitafute nguvu ya miungu. Amsikia tangu umezaliwa unaisikia kwamba kuna miungu inayoabudiwa, wala usije ukaiabudu. Shetani hapaswi kuabudiwa, shetani hapaswi kabisa kumwabudu. Niombe ulimwengu wote, wanadamu, tusimame kwenye kweli ya Mungu. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Katika Yohana sura ya 14 mstari wa 6, Biblia inasema yeye ndiye kweli. Mungu wa kweli ndiye Mungu wa kweli peke yake. Miungu sio Mungu wa kweli, mashetani sio Mungu wa kweli, mizimu sio Mungu wa kweli, mapepo na mashetani yote sio Mungu wa kweli. Yuko Mungu wa kweli ambaye ameweka ulimwengu wote, ambaye kazi zake ni za ajabu. Tunaona uumbaji wake, ameumba vitu vya kupendeza, ameumba milima ili tulitukuze jina lake, ameumba vitu vya ajabu, ambaye ameshikilia, ana baraka halisi kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana maandiko yanatuambia Yesu anaonyeshwa miliki za dunia, anaonyeshwa fahari ya ulimwengu, anaonyeshwa baraka za ulimwengu, wakati yeye ndiye ameziumba. Wakati Yesu ndio, ukisoma maandiko katika kitabu cha Mithali sura ile ya 8, Yesu alikuwepo mbele za Mungu kama stadi wa kazi. Kwa hiyo alikuwepo machoni pa Mungu kama stadi wa kazi, ndio aliyetengeneza, Ndiye aliyefanya. Mungu akasema, Yesu akatengeneza. Mungu akasema, Yesu akatekeleza. Mungu akasema, Yesu kama stadi wa kazi akatengeneza. Lakini huyo ndiye anaonyeshwa, ndio ujue kwamba shetani ni muongo. Anaonyeshwa miliki za dunia, anaonyeshwa utajiri wote, anaonyeshwa starehe zote, anaonyeshwa anasa zote, anaonyeshwa dhahabu zote, wakati yeye ndio amezitengeneza. Anaonyeshwa. Halafu shetani anamwambia, nitakupa hivi vyote kama utaanguka kunisujudia, kama utaanguka kuabudu. Yesu akakataa, akamwambia imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako yeye peke yake. Anamwambia haya yote ukianguka kuniyasujudia, ukianguka kuniabudu, haya yote nitakupatia. Biblia inasema kwamba ndipo Yesu anamwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Tunapaswa kumwabudu Mungu wa kweli yeye peke yake. Tunapaswa kumwabudu Mungu aliye hai yeye peke yake. Huyo ndiye anapaswa kuabudiwa. Hatupaswi kuabudu kitu chochote nje na Mungu wa kweli, nje na Mungu aliye hai. Hatupaswi kuabudu kitu chochote kilicho kinyume. Yesu anamwambia pamoja na kumwonyesha ufahari, lakini alimwambia nenda zako shetani. Tujifunze kumkataa shetani. Maandiko yanasema mpingeni atawakimbia. Mpingeni atawakimbia. Lazima adui apingwe. Tuitafute nguvu ya Mungu. Tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Tumtafute maadamu neema ya kumalizia bado ingali ipo. Maandiko yanasema tumtafute maadamu yeye anapatikana. Tumuite kwa sababu yuko karibu. Hebu katika shida zote tumuite. Katika mambo yote tumuite. Katika kila jambo tumuulize. Usiende kumwabudu shetani wala kwenda kumsujudia ili akupe kitu. Usiende kumsujudia eti kwa sababu masomo yako yafanikiwe. Usiende kumsujudia eti ili elimu yako ifanikiwe. Kuna mwingine unakuta Mungu anamsaidia, Mungu anamfanikisha, labda huku anasoma, anaweka bidii, unashangaa matokeo yanatokea, amefaulu. Badala ampe Mungu utukufu, anaanza kuipa miungu utukufu. Anaanza kuvipa vitu ambavyo ukweli havijamwekea akili. Kumbuka, hata aliyeweka akili kwenye ubongo na kwenye kichwa cha mwanadamu ni Mungu. Aliyeweka ufahamu ni Mungu. Aliyeweka akili ya kujua mambo ni Mungu. Sasa usimpe utukufu ambaye hajakusaidia. Tunaye Mungu ambaye anatusaidia hata kama ni kumshinda adui. Mungu, Biblia anasema Yesu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, tushikamane na Mungu aliyemshinda shetani, atatushindia, atakushindia, atatufanikisha. Yesu alikataa kumwabudu, alikataa kumfuata, alikataa kwa sababu hana hata mbingu, hana hata pa kukupeleka mwanadamu. Sana mtu akimfuata anapotea naye kwenda kwenye ziwa la moto. Yesu anaonyeshwa ufahari, anaonyeshwa utajiri, anaonyeshwa Anamwambia nitakupa hivi vyote. Ninajua mtu wa Mungu, ninajua unatamani upige hatua, pengine uko katika level fulani ya maisha, Pengine uko katika hali fulani ya maisha, unatamani ufikie viwango fulani, unatamani kuinuliwa, ni sawa. Unatamani Mungu akupandishe cheo. Kuna watu mpaka wanakwenda kutafuta cheo kwa shetani. Nakwambia vyeo vina Mungu. Ndio maana Yesu amejaa nyota za ushindi. Biblia anasema aliposhinda, alipopaa juu, aliteka mateka. Yesu yuko juu ya vitu vyote. Kila tunachokitaka Mungu yupo anatusaidia. Kristo yupo anatutetea. Hata dhidi ya nguvu za giza Yesu anatutetea. Hata dhidi ya kitu chochote ambacho tunakitaka Mungu yuko tayari kutusaidia, yuko tayari kutupigania. Kwanza ndiye anayetulinda. Maana dunia hii imejaa giza. Dunia hii imejaa vitu vingi vya ajabu. Lakini kwa sababu Mungu yuko upande wetu, na Biblia akasema kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Sasa kwa sababu Mungu yuko upande wetu, na ndiye mtetezi, na ndiye mwamba wetu, na ndiye ngome yetu, na ndiye aliye na uzima wetu, na ndiye aliye na uhai wetu, na ndiye anayepigana vita vyote. Wapendwa jamani, Yesu anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Hebu tumwendee. Anajishughulisha na uhai wetu, anajishughulisha na afya zetu, anajishughulisha na maisha yetu, anajishughulisha na mafanikio yetu, anajishughulisha na huduma zetu ili tulitimize kusudi lake duniani. Kwa hiyo usimsujudie wala usiende kutafuta msaada, usiende kutafuta kwamba nitafanikiwaje. Kuna wengine anakwenda kutafuta msaada kwa shetani, pengine ndoa haina amani, nyumba haina amani, biashara haiendi vizuri, huduma haiendi vizuri. Jamani, ninatangaza Yesu yupo, Mungu wa kweli yupo, Utatu Mtakatifu yupo, Mungu muumbaji yupo, aliyetutengeneza sisi. Tulisikia tu tumezaliwa duniani. Kwa hiyo ana mpango na sisi, ana kusudi na sisi. Kwa hiyo tafuta, nitafute, tumtafute yeye peke yake, muweza wa vitu vyote, yeye peke yake anayelinda maisha yetu, anayelinda maisha yako, eh? Usiende kusujudia, usitembee na hirizi, usiende kujizindika, usiende kufungulia mlango wa matatizo, usiende kutafuta hivyo, eh? Unataka cheo, nenda kwa Mungu aliye hai, muombe Mungu aliye hai, mwite Yesu aliye hai, mwite Mwokozi wa kweli, mwite Mwokozi wa ulimwengu, mwite yeye, anaweza. Jamani, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Nasema Yesu anaweza. Anaweza kutusaidia kiroho, anaweza kutusaidia kimwili, anaweza kusaidia familia zetu, anaweza kusaidia maisha yetu, anaweza. Jamani, Yesu anaweza. Ndiye Mungu aliyeumba vyote unavyoviona, hata visivyoonekana, vyote ni kazi ya mikono yake. Kama anaweza akaweka madini ya chuma kwenye ardhi, anaweka dhahabu, ameweka nini, atashindwaje kutubariki? Atashindwaje kutuinua? Atashindwaje? Yesu hashindwi na jambo lolote lile. Ndio Yesu akashinda pamoja na kuona miliki zote za dunia. Baada ya kuwa ameshinda, bado amebaki mfalme wa wafalme, bado amebaki Bwana wa mabwana, bado amebaki Mungu mwenye nguvu, bado amebaki ni mtawala wa kweli, bado amebaki yeye. Yesu yuko kwenye mtandao, bado Yesu yeye anabaki kuwa Mungu. Unaona, pamoja na kuonyeshwa fahari zote, Anaonyeshwa vitu ambavyo amevitengeneza yeye. Anaonyeshwa vitu, lakini akamwambia nenda zako adui, nenda zako. Nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo tunapaswa kumwabudu Bwana, tunapaswa kumsujudia Bwana, tunapaswa kumwendea Bwana, tunapaswa kwa mambo yetu yote, iwe unataka uzao, iwe unataka mme, iwe unataka mke, iwe unataka chochote, tunapaswa kumwabudu Mungu peke yake. Tunapaswa kumwabudu Mungu na kujikabidhi kwake. Kati yetu yote tunapaswa tumwabudu Bwana katika njia zetu zote. Tunapaswa tumkiri yeye, tunapaswa tumtafute yeye, tunapaswa tumuombe yeye. Jamani, aliyetuumba akakupa hiyo sura nzuri, akakupa huo mwili mzuri, akakupa hiyo sura inayopendeza, akakupa viungo hivyo, akatuumba kwa ustadi. Mungu akakaa, akachukua muda wake, akatutengeneza, akatuumba. Kwa hiyo ndio huyo Mungu ambaye tunapaswa kumwabudu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Yesu akakataa kumsujudia shetani. Na kwa sababu Kristo alikataa, na sisi hatupasa tukatae. Tukatae kumsujudia, tukatae kumwabudu. Tumwabudu Mungu wa kweli. Yeye ndiyo msaada wetu, yeye ndiyo ngome yetu, yeye ndiyo uzima wetu, yeye ndiyo fahari yetu. Neema ya Kristo Yesu, nikutakie neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Ninakuombea Mungu akusaidie. Ninakuombea Mungu akubariki. Ninakuombea Mungu akuinue. Mungu akusaidie kwenye biashara yako. Mungu akusaidie kwenye huduma yako. Mungu akusaidie kwenye masomo yako. Mungu akusaidie kwenye kazi zako. Mungu akusaidie kwenye familia yako. Ninakuombea, ninakupenda mtu wa Mungu. Ninakuombea neema ya Mungu ikuinue. Neema ya Mungu ikusaidie. Na Mungu aachilie roho ya wokovu, aachilie roho ya uzima, aachilie roho ya uponyaji, aachilie roho ya baraka zake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Mungu ikuhifadhi. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Napenda niombe pamoja nawe popote pale ulipo.